Katika hali isiyokuwa ya kawaida, msanii wa kizazi kipya anamzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize ameamua kumuondoa rafiki yake kipenzi kutokea nchini Nigeria kwenye listi ya wasanii ambao wataperform katika Afro East ambayo itaweza kuhappen siku ya tarehe 3 na tarehe 4 maeneo, I mean siku ya tarehe 4 na tarehe 5 maeneo ya Tabata Shule March 2022. Ameamua kumuondoa msanii huyu ambaye anafahamika kama Layu John Njeng Njeng ambaye alizaliwa tarehe 1 Aprili mwaka 1991, wengi tukimfahamu kwa jina ambaye anatafutia ugali kama SKALES, ambapo SKALES ni kifupi cha neno Seek Knowledge Acquire Large Entrepreneur Skills. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameamua kumuondoa katika listi msanii rafiki yake kipenzi ambaye tayari ameshaimba naye nyimbo kadhaa ikiwemo Fire West. Nataka nikusogeze na kila sababu ambayo imemfanya Harmonize aweze kumuondoa SKALES katika listi ya wasanii ambao wataperform. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakwambia kwamba tayari umeshajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata kutoka kuzipata hapa hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, sisi tumekuwa tunatoa kuletea yale maunyama fulani hivi. Sasa kama tunavyojua kwamba tunaelekea katika kilele au tunaelekea katika siku ya Afro East Carnival ambayo itaweza kuhappen siku ya tarehe 4 na tarehe 5, itakuwa ni March 2022 maeneo ya Tabata Shule. Harmonize tayari ametoa listi ya wasanii ambao watahusu. Sasa hii ni listi ya wasanii ambao wako confirmed kuweza kuhusu katika tamasha hilo la Afro East Carnival ambalo litaendelea maeneo ya Tabata Shule, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwenye listi hiyo ameweza kumuondoa msanii SKALES. Sababu za Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kumuondoa SKALES katika listi ya wasanii ambao wataweza kuperform haijajulikana, lakini hapo mwanzo alikuwa ametoa listi na kuna wasanii ambao ameweza kuwaongeza baada ya kumtoa mtu mzima SKALES. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo ameweza kuweka listi kabisa ya wasanii ambao watahusu kuanzia siku ya Ijumaa, lakini pia ameweka listi ya wasanii ambao watahusu siku ya Jumamosi. Kwenye listi hiyo msanii SKALES hayupo. Sasa Harmonize ametoa listi ya wasanii ambao watahusu siku ya Ijumaa. Watakao siku ya Ijumaa ni pamoja na Bruce Melodie, lakini Baddest 47, MC Bala, Johnny Flog, Skylight Ben, Matonya, Yared Nego, Sat B, Kinata MC, Jenny Miso pamoja na Mzee Yusuf. Hawa ndio watu ambao watafanya performance na hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa maeneo ya Tabata Shule. Itakuwa ni siku ya tarehe 4 March 2022, huku wadhamini wakiwa ni Bongo Don Spirit, lakini Zik Media, Sik Virtual Reality pamoja na Clouds Media Group. Lakini pia ma DJ ambao watahusu atakuwa ni DJ Neptune, lakini pia atakuwepo DJ Baby Forever, itakuwepo DJ Cob, DJ Micho, DJ Elisha the DJ pamoja na DJ Tas. Ndio watu ambao watasimamia mchongo huo siku ya Ijumaa ya tarehe 4 March 2022, ambapo pia bila kusahau ni kwamba siku hiyo msanii Harmonize ni siku ambayo ataachia nyimbo. Lakini pia inabidi ufahamu kabisa kwamba siku ya Jumamosi msanii Harmonize ataperform, lakini Eddy Kenzo all the way from 256 Uganda pia ataperform. Ibra all the way from Konde Music Worldwide kwa maana ya KMW pia ni moja kati ya wasanii ambao wataweza kuhusu. Lakini Awilo Longomba all the way from Congo Kinshasa ni moja kati ya watu ambao watahusu pia. Msanii Mario atakuwepo na hiyo itakuwa ni siku hiyo hiyo ya Jumamosi. Dayna Nyange all the way from Morogoro atakuwepo. Otile Breeze, Otile Brown all the way from 254 Kenya atakuwepo. Fik Fameica all the way from Uganda ni moja kati ya watu ambao watakuwepo. Speaking of Fik Fameica, ameachia nyimbo mapema hii leo pamoja na mtu mzima Harmonize. Ni nyimbo ambayo inafahamika kama Champion. Mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 77,000 walikuwa wameitazama, huku kwa Tanzania ikiwa imekaa namba 14 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, ikiwa imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes zaidi ya 5600 na comments zaidi ya 514 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii ya mtu mzima Fik Fameica ambayo amemtupia mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal. Pia mtu mzima Fik Fameica ataweza kuhusu katika tamasha hili za Told You Before, lakini msanii Ben Pol all the way from makao makuu Dodoma atakuwepo. Angela kutokea Konde Music Worldwide pia atakuwepo. Mabantu wazee wa unapunguza utamu si wanapenda kubengo watakuwepo pia, lakini Kili kutokea Konde Music Worldwide pia ni moja kati ya wasanii ambao watahusu. Big Fizzo atahusu. Salafina pia ni moja kati ya watu ambao watakuwepo. Chid all the way from Konde Music Worldwide atakuwepo pia. Kusa mzee wa I Wish ni moja kati ya watu ambao wataweza kuwakilisha, lakini msanii Gigy Money all the way from 255 Bongo Tanzania pia atakuwepo. Lobeto atakuwepo pia. Sholo Mwamba ni moja kati ya watu ambao atakuwepo. AT mfalme wa Zanzibar atakuwepo pia, lakini Mr Blue pia Kabaisa ni moja kati ya watu ambao watahusu. Dayo atakuwepo, Maarifa atakuwepo, Stamina Shelobwens ni moja kati ya watu ambao atakuwepo, Dulla Makabila, Moni Central Zone, Lord Music, Mzee wa Bwax, Ambalulu pamoja na Kayumba ni watu ambao watahusu katika tamasha la Afro East Carnival ambalo litaweza kuhappen maeneo ya Tabata shule, na hii itakuwa ni kuanzia siku ya tarehe 4 mpaka siku ya tarehe 5. Lakini pia kitu ambacho ameweza kukipost tena Harmonize ni sehemu ambako tiketi zitakuwa zinapatikana ni pamoja na Zamandani, Mbagala rangi tatu, lakini KCL Limited Machinga Complex. Macjuice Sinza Africano utapata tiketi, Kaites Lounge Tabata utapata tiketi, Palm Village Mikocheni tiketi zitakuwepo, KB24 Kinondoni Makaburini pia ni sehemu ambako kutakuwa kuna tiketi za Afro East Carnival. Small Planet Tabata, Cutting Master Kinondoni mwisho, Kitambaa cheupe Tabata, Fans Food Tabata Segerea itakuwepo, Kitambaa cheupe Sinza, Mikasa Lounge Ubungo pia zitakuwepo tiketi za Afro East Carnival. Shallow wa Instagram Magomeni, Dick Sound Magomeni, lakini TNT Bar and Grill Gongo la Mboto pia ni sehemu ambako tiketi zitakuwa zinapatikana. Konde Genge HQ Mbezi Beach kwa Zena utapata tiketi, lakini Cutting Master Baba Shop Mlimani City pia ni sehemu ambako utaweza kujipatia tiketi za Afro East, tamasha ambalo linategemewa kwenda kutikisa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba ni moja kati ya tamasha geni, ni tamasha ambalo halijawahi kufanyika ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Carnival hapa Bongo haijawahi kutokea carnival yoyote as we all know. Sasa kikubwa ambacho kitu kifahamu ni kwamba Harmonize alikuwa ni msanii wa kwanza kuweza kutayarisha carnival ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kikubwa ambacho nakitegemea za told you before, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako utayadropisha kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe kutoka moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa kuyapata hapa hapa Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na tumekuwa tukikuletea ule unyama ambao umekuwa ukistahili kuupata day and night, January to December, Monday to Sunday. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you na sign out. Boom.